Taarifa kutoka nchini Irani tunaambia kwamba nchi hiyo kuombeleza kwa siku 3 baada ya mauaji ya Ismaili. Iran imetangaza siku 3 za maombelezo ya kitaifa kufuatia mauaji ya kiongozi mkuu wa Hamas Ismaili katika mji wa Tehrani, huku ibada ya watu ikitarajiwa kufanyika siku ya leo. Kundi hilo la Hamas limesema Ismaili atazikwa siku ya Ijumaa nchini Katari baada ya kufanywa kwa sala ya mazishi siku ya Ijumaa. Wakati huo huo, Irani imesema kwamba Marekani ni ya kulaumiwa katika mauaji ya Ismaili kwa sababu ya kuiunga mkono Israeli. Kwa upande wake, Umoja wa Ulaya umetoa wito wa kujizuia kwa upande husika na kuonya kuwa hakuna taifa linalonufaika kutokana na mzozo mkubwa zaidi wa kikanda. Hamas imesema kiongozi wake aliuawa katika shambulizi la Israeli mjini Teherani wakati kiongozi huyo alipokuwa katika ziara nchini Teherani kuhudhuria sherehe za kuapishwa kwa rais mpya wa Irani Masoud Pezeshkian. Hata hivyo, Israeli bado haijazungumzia tukio hilo. Irani pamoja na Hamas zimetangaza kulipiza kisasi kikubwa na kutoa adhabu kali ya moja kwa moja kuishambulia Israeli. Kiongozi huyo kupitia vyombo vya habari amesema Israeli inapaswa kuadhibiwa na ametoa amri ya kushambuliwa moja kwa moja. Hajataja muda wala dakika na jinsi shambulizi hilo ambalo litafanywa kwa adui wake hao Israeli.